Demokrasi, mimi kama mwana Kenya, kabla nizikwe mimi najua demokrasi tutapata kupitia njia ya bunduki, si njia ya kura. Siwezi kudanganya. Njia ya kura huwezi pata demokrasi katika hapa Kenya. Tutapata demokrasi kupitia njia ya bunduki kama Sudan, South Sudan na Sudan ya ile ya kitambo. So mambo ya demokrasi hakuna hapa Kenya na haitawahi kuwa. So demokrasi kama unataka jitayarishe kukua demokrasi na bunduki. Aidha kama itakuja miaka ya 40 ijayo, lakini hiyo ndio itakuwa demokrasi, lakini hakuna demokrasi ya ballot. Siamini wala siwezi, mtu hawezi kudanganya. So mimi kama Mkenya nina furaha kama fuel imepanda, na watu wa energy EPRA, ninaomba ikifika tarehe 1 mwezi wa 10 pandisha na 70 bob tena juu.
Tisha kabisa.
Nataka kuona mahali Daktari William Ruto na Mheshimiwa Gachagua mahali watatoa mafuta. Walimshutumu Uhuru Kenyatta wakasema Uhuru Kenyatta ni mkora, ameficha mafuta. So walisema ni handshake.
Handshake, yeah.
So handshake tumeenda nayo, hatutaki handshake raundi. Na msitafute baba na hata kuja. So fanyeni serikali yenu nyinyi wawili, mukifanya mumalize. Ikifika mwaka moja kama hii mafuta haijafika 250, mtakuwa mwanaume kweli. Nitajua kumbe mnajua kufanya kazi. Lakini mimi kwangu ninajua ikifika Januari mafuta nanunua Kenya 270, hiyo kwa lita moja. Salad nitanunua lita moja shilingi 600. Hiyo najua.
Na ukweli.
Moga ni unga ya kupika ugali najua tutanunua 600 2 kg na pesa kuna.
Na hatuna pesa. Na hakuna pesa.
So nimejua ya kwamba bottom up ni chukua tax rundika kwa mwananchi. Sijajua wale ambao walikuwa na dance wakisema ni bottom up.
Na ufunge majaji macho.
Leo hii watuletee ama watuambie, wajitokeze kimasomaso, watuambie ya kwamba hii 20 bob ambayo imeongezwa leo juu ya mafuta imetoka wapi? Bado tuko na serikali ya handshake ama tuko na serikali ya Kenya Kwanza? Hiyo ndio najiuliza. Ama mimi ndio siko Kenya, ni serikali ya handshake ama ni serikali ya Kenya Kwanza? So tafadhali, mimi mtihani nataka mpea Daktari William Ruto. Ukimaliza njaa ya Turkana ambayo Nanok ndiye alikuwa chief campaigner yako, ukimaliza ile njaa ya Turkana nitajua wewe ni mwanaume. Usilete chakula Nyanza, hatutaki chakula. Sisi tuko sawa.
Usilete Kenya njaa.
Maliza kwanza njaa ya Turkana. Hiyo ndio ukimaliza hiyo kwa constituency moja, sitaki constituency moja,
Na Baringo. Na Baringo.
Naleta security.
county moja na constituency moja amalize. Amalize ile njaa ya county ya Turkana.
Kuja security.
Akimaliza tutajua ya kwamba njaa imetoka Kenya.
Tutajua yeye ni mwanaume.
Tutajua wewe ni mwanaume umeweza Kenya. So ununua kila mtu, nunua hadi ununue wabunge wote. Lakini ukishanunua jua kwamba wao watakosa mshahara ya kulipwa kwa sababu pesa itakuwa.
Tunaumia.
Cha pili, unga itakuwa Kenya kwa sababu Tanzania Suluhu amekataa. Kwanza Kenya ambayo itakufanya ya kwanza ile port unataka kutoa Naivasha. Kumbuka mtu akona share kubwa hapo ni Museveni ambaye ni best yako, hata kuuzia mahindi. So sijui unga ambao unataka kutuletea ya 100 ya 70 utatoa wapi?
Utatoa wapi?
Hiyo ndio najiuliza utatoa wapi? Kama Museveni rafiki yako ndio unampiga na ile port yako na share kubwa na unataka kurudisha Mombasa, una expect atakuuzia chakula? So my friend, mtajipanga watu wa wheelbarrow.
Umefurahia wheelbarrow?
Mtajipanga.
Umefurahia?
Hii wheelbarrow yenu haitawatosha.
Wakule hiyo.
Mtajipanga. Ikishindikana katini chuma, mchemushe, mkule.
Tukule.
Hiyo ndio naweza kumpea nyinyi advice.
Sisi hatuwezi kuumia hivyo.
So katika njia zote hii Kenya. Kwanza jana nilinunua token. Token ilikuwa wakati wa Uhuru nikinunua ya 50 ilikuwa 3 point. Sasa ni 2.9. Wameanza. So sijui hii ni ajenda gani mnafanya? So kwa njia zote tumesha kumulika mahali njia yenu mnakuja.
Na alikuwa anatafutia hapo.
So tuko tayari kama wanazimia kuchukua serikali baada ya mwaka 2. Mkishakula shida ya kutosha, najua mtarudisha serikali kwa wenyewe. So kuanzia saa hii mtu yeyote ambaye anatarajia maisha mazuri, ndugu yangu, sahau. Kwanza ajira kuna. Sahau. Kwa sababu hii Kenya tuko na democracy, na democracy ambayo unataka kuniambia ati Royal Media aenda aombe permission nyingine mpya ndiye apeperushe mtangazo. Kwani imeajiri Wajaluo ama imeajiri watu wa Azimio?
Freedom of media.
Si imeajiri kila kabila.
Yeah.
Tunataka freedom of media.
So hii hatutaki zima, tunataka kuzima hata WhatsApp, zima hata Facebook.
Zima ubaki na hiyo channel moja ya serikali, lakini haitafanya njaa, haitamaliza njaa, bado njaa itabaki kuwa njaa Kenya.
Azime hata simu.
Hiyo njaa ulikuwa unasema utapigana nayo. So ulisema mambo ya cartel, rafiki yangu William Ruto, cartel wako kwa serikali unawajua, na ulikula Biblia Tuesday.
Cartel ni yeye mwenyewe na ni wewe mwenyewe na watu wako.
Sijaona taarifa kwa magazeti, sijasoma kwa TV, sijaangalia, sijaona pahali popote. Nilikuwa nafikiria after jana asubuhi nikiamuka kuna cartel kama 100 ama 10 wako gerezani. Sijaona hao makatela ambao ulikuwa unasema utaweka ndani. So sijui cartel wako wapi. So tafadhali kwanza, tafadhali cartel ndio wamekuzingira. Kama unataka cartel kumalizana na cartel, ambia Musalia aturudishie mambo ya kaburi. Ambia WETANGULA aturudishie ile embassy ya Japan, aturudishie hapa Kenya.
Kweli.
Hiyo tutaamini ya kwamba cartel unapigana na cartel, lakini bila hiyo hakuna cartel unapigana nayo. So ndugu yangu, hata ukinunua wabunge wote, Mheshimiwa President, hii haitaleta suluhisho ya Kenya. Suluhisho, tupee unga yetu ya 70 bob, tupee ile mafuta ambayo ulisema ya kwamba utatoa tax ikuje 100 per lita. Ukitufanyia hayo mawili, tunajua wewe ni president.
Wewe ni mwanaume.
Lakini haya vile umeanza mheshimiwa, umalizi ni nadra ndugu yangu. Afadhali ungetuacha kwa ile 159 mali tulikuwa. So watu wa Central, nyinyi ndio mlishangilia, mlisema sio chawe ni maombi. Lakini sisi kama watu wa simu tunaamini uchawi ambao mnasema hiyo ni chawi yetu. Lakini nyinyi kwa sababu na Mungu yenu, hiyo Mungu ni amefanya leo mmepandisha na 20 bob. So kuleni Mungu yetu, nyinyi tunafunga tunakula uchawi yetu. Asanteni sana.
Asante.